Amen.
Nataka tusome neno la Mungu kidogo likapata kutubariki. Amen. Kwa sababu sisi sote tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Ama ni aje? Basi neno la Mungu linasema katika Luka 17 11 19 inasema, now in his way to Jerusalem, Jesus traveled along the border between Samaria and Galilee. As he was going into the village, 10 men who had leprosy met him. They stood at a distance and called out aloud, "Jesus, Master, have pity on us." When he saw them, he said, "Go, show yourselves to the priest." As they went, they were cleansed. One of them, when he saw he was healed, came back praising God in a loud voice. He threw himself at Jesus' feet and thanked him. And he was a Samaritan. Jesus asked, "Were not all 10 cleansed? Was no one found to return and give praise to God except this foreigner?" Then he said to him, "Arise, go, your faith has made you well. Arise, go, your faith has made you well." Shall we pray for the word? Father, in the name of Jesus, we worship you and glorify your name for the word that you have read. We total surrender and submit under the authority. And we pray, Lord Almighty, give your word the breath and the anointing. As it goes forth, may bless someone. I take power and authority from on high, and I take captive of every schemes of the enemy, every operations of the dark world. I bind you right now in the name of Jesus. I bring you down to the beginning of the word of God in the name of Jesus. Holy Spirit of God, take over. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen. Majina yangu ninaitwa Mchungaji Daktari Philemon Paul Mwalo. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amen. Furaha niliyo nayo ni kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi wangu. Haleluya. Basi nawakaribisha katika kipindi cha masaa ya kumrudia Mungu. Masaa ya kumrudia Mungu. Bwana asifiwe sana. Tumesoma katika Injili ya Luka na tumeambiwa kwamba Yesu alikuwa safarini kwenda Yeriko, na wakati alikuwa akitembea akienda Yeriko, kuna watu 10 walimtokezea. Nao watu 10 walikuwa na ukoma. Ambia jirani yako ukoma.
Goma.
Na wakati walipomuona Yesu walipaza sauti kubwa wakisema, "Yesu mwana wa Mungu, turehemu." Na vile Yesu alivyowaona aliwaambia, "Niendeni mkajionyeshe kwa kuhani." Haleluya. Na wakati walipokuwa wakienda kujionyesha kwa kuhani, wakajipata ya kwamba wameponywa kutokana na ukoma. Na mmoja wapo wa wale 10 alipoona amepona kwa ukoma, alirudi kwa Yesu, akaanguka chini, akasujudu, akamshukuru kwa uponyaji. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema, "Je, saa watu walikuwa zaidi ya mmoja?"
Ni mmoja tu ambaye amerudi kutoa shukrani. Angalia jirani yako, mwambie uwe mtu wa kutoa shukrani. Yesu alifurahia yule ambaye alirudi kutoa shukrani kwa sababu alitambua Yesu ya kwamba amemsaidia kwa kumponya ukoma, ukoma ambao ni magonjwa ambaye mtu hutengwa, mtu hutolewa katikati ya wengine, anatengwa asiambukize wengine. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo huyu akaona Yesu ameniponya, sitaendelea kutengwa na watu, sitaendelea kudhulumiwa kwa sababu ya ukoma. Akasema nitarudi nimshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndugu yangu, dada yangu, yule mmoja kati ya wale 10 alielewa masaa ya kurudi kwa Mungu, akarudi kwa Mungu kutoa shukrani, kutambua Mungu katika maisha yake. Pendwa, hata nasi leo ni tarehe 1, ni wakati wa kumrudia Mungu, kutoa shukrani kwa Mungu kutulinda mwaka mzima wa 2023. Wengi walienda, wengi walizikwa, lakini wewe na mimi Mungu alituhifadhi. Mbona tushukuru? Kwa hivyo ninakushukuru mpendwa, wewe unayesikiliza, wewe unayenitazama, kwa kukubali kufika mahali hapa kwa sababu ya kushukuru Mungu na kuambia Mungu asante kwa kunifikisha tarehe 1 ya 2024. Wewe ndio ulionilinda. Labda kuna wale waliniinda waniangamize, waliniinda wanizike, lakini Mungu ulikuwa mahali pale, ulinilinda. Hata kama nilikula vitu ambapo vingeharibu afya yangu, Mungu ulinilinda na nimefika tarehe 1. Na kushukuru Mungu kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Ndugu yangu, dada yangu, lazima ukaweze kumrudia Mungu. Wewe na mimi tuliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, na lazima tutambue Mungu katika maisha yetu. Hapa ulimwengu kuna panda shuka, hapa ulimwengu kuna changamoto. Changamoto zingine ni kama unapitishwa kwa moto, changamoto zingine ni za kutengwa, changamoto zingine ni za kufukuzwa hata nyumbani, changamoto zingine ni za kuwa mayatima, na changamoto kadha wa kadha. Haimaanishi Mungu ametusahau, haimaanishi Mungu ametuacha. Ni sisi lazima tutambue Mungu. Hata wana wa Israeli wakati walikuwa kule Misri, wakapitia machungu, wakapitia kuteswa, mateso, walisema imetosha, ni masaa ya kumrudia Mungu wa baba yetu Ibrahimu, Mungu wa baba yetu Isaka, Mungu wa baba yetu Yakobo. Wakaanza kumulilia. Ni masaa walimrudia Mungu wakati walionyesha kwa dhati ndani ya moyo wao wanamulilia Mungu, Mungu alitokezea. Ukisoma Mwanzo 3, Mungu anaambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu waliokula Misri, na nimeshuka nione mateso wa Misri wanaowatesa, na kama sio hivyo nitajua, na nimeshuka niwaokoe. Ndugu yangu, dada yangu, masaa ya kumrudia Mungu, wakati unaamua ndani ya moyo wako, mimi nitamrudia Mungu, na unamaanisha Mungu anashuka kukuokoa na maadui, Mungu anashuka kukuokoa na magonjwa, Mungu anakushuka kukuokoa na kutengwa, Mungu anashuka kukuokoa na kila aina ya mateso. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, huyu mwenye ukoma mmoja alitambua Mungu akasema, hakika kama nimepona lazima nitaenda nimshukuru Mungu. Na wewe nami tunajifunza kitu hapo. Kitu yenye tunajifunza ni kwamba tukaweze kumrudia Mungu. Haleluya.
Mungu anajitambulisha nasi. Kumbuka wana wa Israeli, ilichukua muda wa kumlilia Mungu, ilichukua muda Mungu kuitika na kushuka. Na baada ya Mungu kushuka, Mungu akaanza kujitambulisha nao. Anasema mimi ni Mungu wa Israeli, Mungu wa baba yenu Ibrahimu, Isaka, Yakobo. Mungu akaanza kujitambua nao. Na wewe nami tunapomrudia Mungu, Mungu ataanza kujitambulisha nasi, kwa sababu tumechukua hatua ya imani ya kumtambua Mungu na kumrudia katika maisha yetu. Haleluya! Ona kile Yesu aliyesema wakati huyu mmoja alimrudia kumshukuru, alisema imekuwaje yule ambao amerudi kushukuru mmoja sio Mwisraeli, ni Msamaria. Kumbuka wakati huo Waisraeli na Wasamaria hawakuwa wanakula pamoja, kwa sababu Waisraeli ni wateule wa Mungu. Kwa hivyo mpendwa, wewe ambao unajua ni mteule wa Mungu, usipuuze, usichukue Mungu kimzaazaa. Lazima wewe mwenyewe ukamtambue, na unapomtambua naye Mungu atakutambua. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo leo ni siku njema ambaye tunakusanyika kwa sababu ya kushukuru Mungu kwa ulinzi bora ambao ametupa mwaka ambaye imepita, na tunamtambua kwamba tarehe moja hii tukaenende na Mungu mpaka Mungu ahakikisha kwamba tumemaliza mwaka hii tukimtambua kila wakati, kila mwezi, mpaka ahakikishe na mwaka huu 2024 amekamilisha tukiwa hai. Haleluya! Huwezi ukajua nini ulipangiwa katika mwaka huu ambao itakudhuru, lakini Mungu anajua. Na wakati unajificha kwa Mungu, Mungu mwenyewe anakulinda, Mungu mwenyewe anakuokoa. Hata kama maisha yako ingelienda mwaka huu na umekuja vile umekuja na umemtambua Mungu, Mungu atakuwa ngao yako. Kifo haitakufikia. Roho ya kufa ikikuja itakutana na ngao ya Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe anaachilia ulinzi na anakulinda. Haijalishi watu wanakuambia nini, haijalishi wanakutendea nini, ndani ya moyo wako wewe unamcha Mungu, ndani ya moyo wako wewe umwamini Mungu, ndani ya moyo wako unamtambua Mungu, na Mungu anaona moyo ya mwanadamu. Na wakati anaangalia moyo wa mwanadamu na anakuta kwamba moyo wako unamtambua, moyo wako unamshukuru kwa kila hali, kwa kila mali, kwa kila uzima ambaye anakupa, naye anajitambulisha na wewe kwa kuachilia ulinzi. Wakati watu wanafikiria ya kwamba utakufa, wanaona ungali upo. Wakati wanafikiria hautafika katikati ya mwaka huu, maajabu ni kwamba wewe ndio unaenda kuwazika. Kwa sababu gani? Kwa sababu umechagua Mungu awe ngao yako, umechagua Mungu awe mlinzi wako, umechagua Mungu awe mtetezi wako. Haleluya! Na kwa hivyo wapendwa, tusikose kutambua Mungu kila wakati, haijalishi pale upo, mradi wewe uko hai. Halo, yeye ndiye anaangaza jua na anaangazia watu wote. Yeye ndiye anayeachilia hewa. Hii hewa ambayo watu tunapumua ni ya Mungu. Ukienda mahospitali, hewa inauzwa na inauzwa bei ghali mno. Na hii hewa ukikatishwa tu hii hewa, uhai unaondoka. Bwana asifiwe sana. Ndio sababu wakati Mungu aliumba mwanadamu, akachukua udongo akamuumba mwanadamu. Baada ya kuumba mwanadamu, mwanadamu hakuwa na uhai. Kile alifanya ili mwanadamu awe na uhai, alipuliza pumzi yake ndani ya pua la ndio mwanadamu akapata uhai. Kwa hivyo hii hewa tunayopumua ikisimamishwa, basi uhai unaenda. Na hii hewa ni ya Mungu. Chakula yoyote utakayopata ule ni Mungu anayeachilia. Chakula itoke popote ni Mungu. Chakula yoyote ile utakayokula ni Mungu anayeachilia. Iwe ni maharagwe, iwe ni nyama, iwe ni chochote, hata mapera, chochote utakachukua, hata kama utachukua chochote kwa pipa ni chakula, ni Mungu ameitengeneza, ni Mungu anaitakasa. Unakula na unaishi au ufi. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu. Na kwa sababu ya hiyo ni vyema wapendwa, tumtambue Mungu kwa maisha yetu, tutembee na Mungu kwa maisha yetu. Haleluya. Kwa hivyo wewe msikilizaji unayesikiliza, kumbuka kunaye Mungu mbinguni anayeona, kunaye Mungu mbinguni anayekujua, kunaye Mungu mbinguni aliyekuumba, kunaye Mungu mbinguni ambaye amekupa miaka utakayoishi. Na unapotambua hivyo, utakaribisha Mungu kwa maisha yako kupitia Yesu Kristo. Haleluya. Kwa sababu gani? Yesu akasema katika Yohana 14 mstari wa 6, mimi ni njia, ukweli na uzima, hakuna ajaye kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi. Kwa hivyo Yesu ndio njia, Yesu ndio ukweli, Yesu ndio anayetupeleka kwa Baba. Aliye na Yesu ana uzima, aliye na Yesu ana ukweli, aliye na Yesu ako kwa njia iliyo sawa. Mtu asipeleke kando, mtu asikutenge na upendo wa Yesu. Paulo akaandikia Warumi akasema, ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Yesu Kristo? Kitu gani kitanitenga na upendo wa Yesu Kristo? Kwa sababu wakati Yesu Kristo anatumwa na Mungu ulimwengu, hakukataa kutimiza mapenzi ya Mungu. Alifanya kulingana na vile Mungu alivyomtuma, na mwishowe aliweza kusalitiwa. Watu hawakuona mazuri aliyefanya. Watu walisahau ya kwamba aliponya viwete. Watu walisahau ya kwamba aliponya viziwi. Watu walisahau ya kwamba hata wafu aliwafufua. Watu wakasahau hata wenye ukoma aliwaponya, wakasahau, wakamsaliti, wakampiga mijeledi, wakambebesha msalaba mzito, wakampeleka pale Golgotha, wakampiga misumari pale msalabani, wakadunga mkuki katika ubavu wake, maji na damu ikamwagika. Yesu akasema imeisha. Damu ya dhamana, damu ya utakaso, damu ya urejesho, damu inayonena mema. Kwa sababu gani? Kwa sababu yako na mimi. Anatundikwa msalabani, anamwaga damu yake ili wewe nami tuweze kusamewa dhambi zetu, ili wewe nami tuweze kurejeshwa katika mipango ya Mungu ya maisha ya milele. Kwa hivyo kitu gani hii kitakayokutenga na upendo wa Kristo? Jiulize, hata kama ni shida, hata kama ni matatizo, hata kama ni kutengwa, hata kama ni kufukuzwa nyumbani, haya yote yasikutenge na upendo wa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo anakujali, Yesu Kristo anakujua, Yesu Kristo anakutakia mazuri. Mungu hataki mtu yeyote angamie, bali amtambue, amrudie, akapate kuishi. Haleluya. Na wewe nami, ni wakati wetu wa kumrudia Mungu. Ni masaa ya kumrudia Mungu. Tumrudie Mungu ndani ya mioyo zetu, tumrudie Mungu katika matendo yetu.
Tumrudie Mungu katika mienendo yetu. Tumrudie Mungu katika makazi yetu. Na Mungu ataboresha maisha yetu. Mungu atakutana na tamanio ya mioyo yetu, kwa sababu tumemtambua huyu Mungu anainua watu kutoka mavumbini na anawaketisha na wafalme. Bwana asifiwe sana. Ni masaa ya kumrudia Mungu. Haijalishi ulipewa jina gani, haijalishi ulitengwa, haijalishi ulitendewa nini. Mungu anasema yeye habagui, anaita kila mmoja, vile Yesu anavyosema katika Mathayo 11:28, anasema njooni kwangu nyote mnayesumbukana na mmelemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha nyote. Hakuna kubagua. Wanadamu wana shida ya kubaguana. Wanadamu wana shida ya kuweka ma status, lakini Mungu habagui. Mungu anaangalia moyo wako, umeamua nini? Moyo wako umeamua kumrudia, na anakupokea jinsi vile ulivyo. Anakupokea jinsi vile ulivyo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ninataka kuomba. Ninataka kuomba. Mungu awabariki wale wamesimama. Mungu awabariki wale wamesimama. Ndio nimesema tuko na wachungaji hapa ndani. Na it's a matter of time. Mungu mwenyewe atakuwa anatoa moja kwa moja, moja kwa moja. Na Mungu akikuongelesha, Mungu akikuongelesha, usikatae, usibishane na Mungu. Sadiki. Amen. Sadiki na uone kile Mungu atakutendea. Amen. Wacha tuombe. Baba, katika jina safi la Yesu, asante kwa kila mmoja ambaye amenisikiza. Ee Mungu, nakabidhi kila mmoja mkononi mwako. Bwana, kila mmoja ana mahitaji mbalimbali. Mahitaji mengine hajawahi kuambia mtu. Baba, shuka kutana na kila hitaji ya kila mmoja. Ee Mungu, aliye na roho ngumu Bwana tunayeyusha, apokee roho ya nyama katika jina la Yesu. Aliye na roho na shingo ngumu tunayeyusha. Ee Mungu, ukashuke ukaingie katika maisha yake. Ee Mungu, mipango uliyopanga juu ya kila mmoja aliye mahali hapa anayenisikiza ikatimie katika jina la Yesu. Asante kwa mwaka mpya Bwana. Baba, ninaomba kumbuka huyu mama, kumbuka huyu ndogo, kumbuka huyu mpendwa, ukamtendee mema yaliyo ya mwaka iliyopita ya 2023 yamepita na tumeyashika. Natangaza mema, natangaza baraka, natangaza kuinuliwa, natangaza kubarikiwa katika jina la Yesu. Ee Mungu, tenda na sifa zote zikurudie kwa jina la Yesu. Mungu nakuamini.